Nilitoa angalizo kuwa hivi sasa nchini kwetu tunashuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watu wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na ongezeko hili linauweka mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya katika hatari ya kufilisika, kuelemewa na gharama za matibabu. Huo ndio ukweli, na tutaonyesha takwimu, kwa sababu sasa ongezeko lile, na nikitoa mfano gharama za kuhudumia wagonjwa wa saratani wanaopata tiba za mionzi na chemotherapy kupitia NHIF 2015-16 walikuwa NHIF inalipa bilioni 9, mwaka ulioisha wa fedha 2021 ni bilioni 22.5, kutoka bilioni 9 hadi bilioni 22.5. Sasa pia ongezeko hili haliendani na ongezeko la idadi ya wanachama wa NHIF. Ndiyo tatizo linapoanzia, nitaeleza. Huduma za matibabu ya figo kwa wanachama wa NHIF 2015-16 NHIF ilikuwa inalipa bilioni 9.5, 2021-22 wanalipa bilioni 35.44. Idadi ya wagonjwa wa figo 2014-15 walikuwa 280 tu, 2021-22 wamefikia 2099. Tukiangalia tena gharama za matibabu ya moyo kwa wanachama wa NHIF 2015-16 zilikuwa zinalipwa kama nusu bilioni, milioni 500 maana yake kwa mwaka. Sasa hivi mwaka 21-22 ni bilioni 4.33. Vipimo vya CT scan MRI vimeongezeka kutoka malipo ya bilioni 5.43 hadi mwaka 2015-16 hadi kufikia bilioni 10.89 mwaka 21-22. Kwa hiyo hiyo ndiyo muktadha niliyoongea kwamba lazima tuongeze jitihada za kuwekeza kwenye huduma za kinga badala ya tiba. Ndugu zangu, magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza tunaweza kuyazuia kwa kuzingatia mfumo wetu wa maisha. Tuangalie vyakula tunavyokula, na kuna vitu vitatu tu vidogo tukivizingatia, na katibu mkuu yuko hapa na kuelekeza. Lazima tuongeze jitihada. Kama tutaendelea na trendi na mwelekeo huu huu, maana yake NHIF inakuwa katika hatari ya kuanguka. Nini kifanyike? Sasa hilo ndio maana nimekuja mbele yenu kuwatoa wasiwasi. Kwanza la kwanza, kama mnakumbuka, NHIF imeanzishwa mwaka 2001 ukiwa umelenga kuwahudumia watumishi wa umma pekee. Lakini kutokana na wananchi nao wanahitaji kuingizwa katika mfumo wa bima ya afya, serikali imefanya marekebisho ya sheria mara kwa mara, na kuanzia kipindi cha baada ya kuanzishwa kwake kukaruhusiwa pia kuingiza watumishi, watu ambao sio watumishi. Na hapa ndiyo mwanzo wa tatizo. Hawa watumishi wa umma leo NHIF tukiibakisha ikabaki ya watumishi wa umma hakuna shida. Sana sana tutadhibiti tu vitendo vya udanganyifu, baadhi ya matumizi, hakuna shida. Changamoto baada ya kuwaingiza hawa wa hiari wakiwemo Toto Afya Kadi, 99% wanaojiunga NHIF kwa hiari ni wagonjwa. Sasa ndio tunakuja na suluhisho. Kama tutasema bima ya afya ni hiari, watajiunga hawa wagonjwa. Tuna zaidi ya watoto milioni ngapi? Kwa sababu kama tuko milioni 60, chini ya asilimia, wanasema 50% ni watoto, si ndio? Kwa tuna watoto kama milioni 20. Maana yake bima ikiwa ni lazima, NHIF akisajili watoto milioni 5 tu, wataweza kuwahudumia hawa watoto wagonjwa. Kwa hiyo ndiyo mkakati tunaoenda nao.
Wa kuongeza idadi ya wanachama wa NHIF ambao tunaamini wengi watakuwa sio wagonjwa. Kwa hiyo serikali iko katika hatua za mwisho za kuja na sheria ya bima ya afya kwa wote, ambapo tunaamini ikiwa ni lazima basi tutakuwa na idadi kubwa ya Watanzania ambao sio wagonjwa waweze kuwachangia Watanzania wachache wagonjwa. Kwa sababu toto afya kadi, na hapa tukikaa tukichambua hizi takwimu, analipa mtu 50,400 ndani ya mwezi mmoja anaenda kutumia huduma ya 600,000. Hata hivi vifurushi mtu analipa 600,000, lakini ni mteja ana magonjwa kila mwezi anachukua dawa na kufanya vipimo. Kwa hiyo ndo changamoto ya kwanza. NHIF sasa hivi mpaka Juni 2022 ina wanachama au wanufaika milioni 4.8 tu kati ya Watanzania wote karibia milioni 60, tutapata takwimu sahihi. Wakati 2001 na 2 ilianza na wanachama 691,000. Kwa hiyo idadi ndogo ya wanachama ndiyo inaweka hatari ya mfuko kuwa katika hatari kwenye uhai wake. Suluhisho, serikali makini inakuja na sheria ambayo itaweka ulazima. Lakini pia tumeona jingine katika watumishi sasa hivi kumeibuka mtindo wategemezi wake, anamuondoa mtoto wake kwa sababu haumwi, anamuingiza baba mkwe mgonjwa. Sasa kwa nini NHIF isiwe katika hatari? Kwa sababu ni hiari. Kwa yule anaingia kwa hiari, anaingizwa mgonjwa. Maana ya bima ya afya, wengi ambao sio wagonjwa mnawachangia wachache watakaoumwa. Ndio maana ya bima ya afya, kuchangiana. Kwa hiyo hili pia tumeliona na nimewaelekeza NHIF hata hizi za wategemezi, yani mtu anaamua kumuondoa mtoto kwa sababu watoto hawaumwi mara kwa mara. Sana sana akiumwa mtoto ni malaria, amesikia kahoma, kikohozi, amemaliza.